Taasisi ya Rotary Club tawi la Oysterbay jijini Dar es Salaam imeweka kambi ya siku moja katika kijiji cha Kerege wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kwa ajili ya kutoa huduma ya vipimo na matibabu ya magonjwa mbalimbali ikiwemo moyo, kisukari, kifua kikuu, macho, saratani pamoja na ushauri nasaha wa upimaji wa virusi vya ukimwi bila ya malipo. Wakizungumza na vyombo vya habari, wakazi wa kijiji hicho wamebainisha kuwa uwepo wa kambi ya huduma hiyo jirani na makazi yao imewasaidia kuepuka gharama kubwa za matibabu ambazo hawana uwezo nazo. Aidha, wanakijiji hao wameongezea kuwa kitu kinachowaathiri zaidi ni kukosa kabisa huduma za afya kwenye jamii yao, ambapo kuna uhaba mkubwa wa hospitali, hatua ambayo huwalazimu kufuata huduma za afya mbali.
Sababu kuna baadhi ya huduma watu wengine wasingeweza kuzifuata kwenye maeneo huduma zinatolewa. Kwa namna moja ama nyingine, huduma hii inatusaidia kwa sababu tumeletwa karibu na tunaipata maeneo yetu ya kawaida. Hizi local areas ambazo tunaishi tunapata huduma yetu katika maeneo haya, kwa hiyo inatusaidia kwa namna moja, kwa sababu hatuifuati mbali.
Hakuna mtu aliyetozwa gharama ya aina yoyote. Kwa hiyo hapa ni yani hela yako wewe ni mguu wako mwenyewe kufika maeneo haya husika ambayo huduma unapata. Kwa hiyo hakuna foleni kubwa sana ya mtu anaweza akakaa sana, hapana.
Na sisi ni kufanyiwa huduma ambazo hazihitaji gharama yote. Kwa hiyo kwa mtu kwa upande wengine sisi kwa hatuna uwezo wa kuweza kujimudu kwa kulingana na matatizo tulionayo, lakini hapa tunapatiwa bure. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo pia nashukuru kwa hilo.
Taasisi ya klabu ya Rotary ina kawaida ya kutoa huduma za afya bila malipo katika maeneo mbalimbali, kwa kuwa watu wengi hususan wale wanaoishi vijijini hawana uwezo.
Kwa siku hizi ni kwamba watu wapime afya zao, na changamoto ambayo tumeiona ni kubwa kidogo ni ya magonjwa ambayo hayaambukizi, non-communicable diseases, kama kisukari, shinikizo la damu na mengineyo. Hayo ndio ambayo tunaona ni changamoto kubwa.
Na nao kwa karibu. Ningependa kutoa wito kwa makampuni mengine kuweza kudhamini shughuli za kiafya ambazo zinasaidia watu ambao hawana uwezo, ambao wanakaa nje ya miji na wanakaa mbali na mahospitali, waweze kudhamini huduma kama hizi. Madaktari wanaingia vijijini na kuweza kuja upcountry kuja kutoa huduma za kiafya kwa watu.